Hali tuliyokuwa nayo mnaijua, maendeleo tuliyokuwa nayo mnakumbuka, shule tulizokuwa nazo mnakumbuka. Ilikuwa kila wakati tukitaka kufungua shule tulikuwa tunakimbizana kwa michango ya madawati, michango ya madarasa. Kwa nini? Kwa sababu tuna watoto wengi, hatuna madarasa ya kuwapeleka. Dr. Samia Suluhu Hassan kwa ubunifu wake akaamua kutafuta fedha nyingi za kuleta maendeleo kwenye wilaya yetu. Hivi leo wilaya yetu ya Bukombe tumetoka kuwa na shule za msingi 72 mpaka shule 101, ukijumlisha na shule binafsi tuna shule 105 katika kipindi kifupi ambacho ameingia madarakani. Hapa mnakumbuka Ibamba tulikuwa na shule moja baada ya elimu bure kwanza mwaka 2015 kwenda 2016. Mnakumbuka Ibamba iliandikisha darasa la kwanza peke yake watoto 1500 na Monge ikaandikisha watoto 1200. Watoto wale hawakuwa na mahali pa kwenda, hali ilikuwa mbaya, tukawa tunaangaliana, tukapata fedha tukaongeza madarasa Ibamba. Ile tunamaliza kujenga tu, wakaniambia mbunge, hata hayo hayatoshi, lazima tuongeze maeneo mengine. Mnakumbuka Liobaika ilikuwa donda ndugu kama alivyosema mheshimiwa diwani. Pale utafikiri kulikuwa na laana. Kila mwaka tunajenga hatumalizi. Na maeneo mengine mama amekuja ametuletea fedha nyingi, tumeongeza shule. Leo tunazo shule shikizi mbili na zenyewe tunapambana mwaka wa fedha unaokuja na zenyewe zisajiliwe ziwe shule nyingine. Tumejenga shule mpya mbili kwenye kata hii. Hii kata inaongoza kwenye wilaya yetu ya Bukombe, ndiyo kata ina shule za sekondari 5, ina high school moja, hazikuwepo wakati ule. Miaka ya nyuma tulikuwa na shule mbili, Lunzewe sekondari na Uyovu sekondari. Leo tunazo 5, kata pekee. Wakati tunasema kata moja shule moja, Uyovu wana kata moja shule 5 za sekondari. Niseme kwenye eneo gani lililobaki? Hii ndio wilaya ambayo tulikuwa na high school moja, Lunzewe sekondari, na tulikuwa tunajivunia kweli. Nataka nichukue nafasi hii niwapongeze walimu wa wilaya ya Bukombe, wametupa heshima wilaya yetu ya Bukombe. Madiwani wako hapa watawaambieni. Miaka ya nyuma 2015 kurudi nyuma, tulikuwa tukipangwa kimkoa, hata matokeo ya darasa la 7, matokeo ya form 4, matokeo ya high school, wilaya ilikuwaga inakuwa ya mwisho, ilikuwaga wilaya yetu. Leo walimu wa wilaya yetu wamefanya kazi kubwa, wametutoa. Sasa hivi kama hatui wa kwanza, wa pili, tunacheza hapa, hatuna haraka na mtu. Ndio mambo yenyewe haya. Na haya mambo hayawezi kutokea kama hakuna walimu wanaofanya kazi. Nataka niseme leo tarehe 30 mwezi wa 12, niwapongeze walimu wote wa Bukombe kwa moyo wa kuwajali watoto wetu. Mnawafundisha vizuri, wanafanikiwa. Wito wangu kwa wazazi wa Bukombe, wazazi wa Uyovu, wazazi waliobaika, wazazi wa Namonge na Ntare, Buganzu na mahali pengine kote, tuwapelekeni watoto shule. Ukiwa na mtoto akija hajapata vema, usimvunje moyo. Mwambie mwanangu, leo umekosa, kesho msikilize mwalimu, utafaulu vizuri. Akija mtoto amefaulu, mpongeze. Akija ambaye hajafaulu vizuri, mtie moyo. Tunatamani tuone watoto wetu wa wilaya ya Bukombe wanasoma kwa bidii. Wao watakuja kuwa viongozi baada yetu, kwa sababu sisi tunazeeka. Bukombe oye! Uyovu oye! Niwaombe tena na tena, tuwapeleke watoto wetu shule waende wakasome.